Serikali tayari imeandaa vifaa tiba na kila kitu. Kwa hiyo tusipuuze, tuchukue kuona ni muhimu sana na tuwe na uchungu sana. Hii hali tunafika sehemu wadada wanasema mkazike. Hii hali mbaya sana na haikubaliki. Lazima kila mmoja alipo aseme sasa basi.
Kuna hofu kubwa imetokea pamoja na kuchanjwa, kuna watoto wanazidi kuugua, sio zaidi ya mtoto mmoja kwenye familia. Mimi na watoto wawili, ameugua mtoto mmoja zaidi sana. Tunaomba tujue tuchukue tahadhari gani kuhusu surua. Watoto wangu wote walikuwa wamechanjwa, ambazo chanjo zote ni sahihi, walichanjwa chanjo ya miezi 6 na chanjo ya miezi 18 walichanjwa, lakini ameugua mmoja. Labda tunaomba kama kuna damu ambazo tupate maabara ya kupima huu ugonjwa unaohusika kwenye damu. Pia tunaumia sana kwa kugusa watoto kwa gharama zetu binafsi. Serikali itatenga sehemu ya kuwahudumia wagonjwa wanaougua. Tunaomba wauguzi wa kutuhudumia watoto wetu.
Naombeni wananchi wenzangu, tushirikiane, tusifiche watoto, tuchanjwe. Maana 2002 sijui ilikuwa chanjo ya nini, watu walikuwa wanakimbia, kama shuleni walikuwa wanakimbia watoto hivi punguzo. Sasa hili ndio punguzo. Sasa tunakimbia nini? Fadhali nawaombeni tuchanjwe, maana sisi tulichochanjwa zamani ikaisha hili, hatujaliona tena. Lipoondoka hili surua, ukaja upele, wakafanya hivyo hivyo likaisha. Ikaja kipindupindu, na wao wakafanya hivyo hivyo likaisha. Ikaja uti wa mgongo, na lenyewe wakachanjwa likaisha. Jamani, nawaombeni wananchi wenzangu, tusifiche watoto.
Upande wa swala hili la mlipuko wa surua, jitihada nyingi zimefanyika. Sisi tunachokifanya, tunaelimisha wananchi, tunachanja watoto wale ambao hawajapata chanjo, na chanjo tulizozipokea katika zoezi hili tumefanya kwa muda huu tuliofanya, tulipokea chanjo ya kiasi cha 2000 na jana pia tumepokea chanjo 10,000. Hitaji letu ni chanjo zaidi ya 40,000, na mkoa pamoja na wizara wametuahidi kwamba chanjo hizo watatuletea. Juhudi zinazofanyika kwa sasa zimeshaonekana, na ugonjwa kwa kiwango chake kwa sasa kwenye orodha yetu ya wale ambao wameshaonyesha dalili ni zaidi ya wagonjwa 600 wameshaonyesha dalili, lakini tuna vifo ambavyo vinafikia vifo 12 hadi sasa tunavyozungumza. Vifo vingi vimetokea kwenye jamii na kifo kimoja kimetokea kwenye kituo chetu cha afya. Na kwa upande wa jitihada ambazo zinafanyika ndio kama ambavyo mnaona leo, kesho, kuanzia kesho tunaongeza nguvu zaidi kwamba kila kata kutakuwa kuna gari ambalo litakuwa linabeba wale watendakazi, watakuwa wale wanaotoa elimu na wale wanaochanja na wale wanaorekodi zile takwimu za chanjo. Mlipuko huu ulitokea kipindi cha mwezi wa 12, na kwa mara ya kwanza wagonjwa wengi walionekana kitongoji kinaitwa Mamatiga, kiko kata ya Mbede. Tuliweza kuchukua vipimo, zile sampuli tuliweza kuzichukua tukazipeleka maabara ya taifa, na ndio tulichukua sampuli 5 tukazipeleka maabara ya taifa na zikagundulika kwamba ni ugonjwa wa surua.
Hii sio imani ya tusichanganye habari ya ugonjwa wa surua na imani za kishirikina. Tu ndio sababu tumekutana hawa wataalamu wa tiba mbadala, tiba asili, tukawaambia na wametuelewa kwamba tucheze ngoma moja. Mheshimiwa Rais tayari kishatuletea chanjo ya kutosha kabisa. Sasa tushirikiane na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba watoto wetu hao wanapata chanjo. Hizi imani ambazo zimetokea kwamba ni imani uchawi na kadhalika, mwisho wa siku tutaleta taharuki kubwa zaidi kwa jamii yetu. Sisi hatupo tayari kufanya hivyo. Kwa tuwaombe pia na nyinyi vyombo vya habari tusilete taharuki kwenye jamii kwamba tatizo hili kadha wa kadha. Haya ambayo yanasemwa sasa kwamba wanaume walisusia, tumewapa elimu sasa.
Wamekaa sawa, na sasa hatutegemee tena kupata vifo. Vifo hivi 12 vinatosha, vinatosha kabisa. Tutoe sasa elimu zaidi, kwa sababu kinachotokea ni kwamba mtoto anakaa ndani, anafanyiwa hizo tiba, at the end akishazidiwa ndio anapelekwa hospitali, wakati akishazidiwa mwisho wa siku anapoteza maisha. Na sisi tumekuwa wakali kwenye hili, tumewaambia ndugu zetu wote ambao wanahangaika na hizi tiba, tukigundua yuko mtoto ambaye alikuwa kwenye tiba mbadala na akapoteza maisha, sisi tunachukulia hatua yule mhusika. Kwa lazima tushirikiane kama serikali kuhakikisha kwamba sisi sote, wananchi ni serikali na sisi viongozi ndio serikali, tufanye kwa pamoja kuhakikisha kwamba hii tatizo linakwisha. Kila kata, kata zote za Mpimbwe karibia 10, karibia zote 9 zote zimekumbwa na tatizo kwa kiwango tofauti tofauti, lakini kata ya Majimoto ndio inaongoza zaidi ya karibia 50% ya wakazi wake, kwa maana watoto